Sana mkali wa mziki wa Bongo Flava way back kitambo sana, Dullayo. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi kaka?
Poa, mambo ni aje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, niko sawa.
Yeah, bwana, long time kidogo imekatika mzee, hatujaona mbwembwe zako katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava.
Ya, ni kweli kabisa. Hujakosea.
Kitu gani hasa ambacho kinafanya Dullayo awe kimya?
Kikubwa ni kuweka sawa mambo tu, ni kujipanga ili niweze kufanya kitu kizuri. Kwa sababu game imechange, muziki umebadilika sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nimekaa kimya kwa sababu najipanga nitoe kitu kizuri na watu wafurahie. Yeah.
Nakumbuka mara mwisho tunapiga story ilikuwa ni kwenye lounge ya Kiuchifu, alikuwa nalifanya pale Mona Lounge Tabata. Ukaahidi vitu vingi sana kama kuna kitu ambacho umekipanga kuja nacho mwaka huu 2020, lakini tunaona mpaka sasa hivi kimya. Kuna kitu gani ambacho kingine ambacho unakiwaza hapa? Ikiwa ni muda umekatika hapa tunaona ukimya.
Unajua kuna mipango ya kwangu mimi afu kuna mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasema nafika sehemu kwa kutumia masaa mawili, lakini weka masaa mawili ya Mungu, kwa sababu huwezi kujua Mungu naye kapanga yake. Kwa hiyo kuchelewa kwangu mimi sio kama kupenda. Nyimbo zipo, kila kitu kiko poa, lakini industry na game kila siku inabadilika badilika. Kwa hiyo una record nyimbo leo, ikikaa baada ya miezi miwili unaona aina ya mziki ule sio wa Dullayo sasa hivi kwa kipindi hicho. Hizi ni siri tu, lakini kikubwa ni kwamba kutengeneza mziki wa pap kwa pap, yaani kwamba mziki wa kipindi hichi, tempo na kila kitu kwa kuangalia na nguvu yako kama Dullayo, ndio unatakiwa kutoa aina hiyo ya mziki. Kwa hiyo mimi naitwa D timing. Kwa hiyo timing zangu bado hazijatimia. Kwa hiyo ikikaa kwenye timing basi hapo hapo naachia, kwa sababu ni kuchukua na kutoa basi, hakuna kitu kingine.
Moja kati ya msanii ambaye una vitu vingi sana vya kupongezwa ni kwamba ni msanii ambaye unajua kuimba lakini pia unajua kurap. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru sana.
Labda ukimya huu ambao ulipita hapa katikati, tunajipanga kurudi na staili gani katika hizi mbili?
Style, yani mimi nafikiri naweza kuchanganya nikapiga miguu yote kwa mkupuo, kwa sababu naangalia aina watu gani ambao sasa hivi wana rap. Unajua mziki kama nilivyokuambia ni timing. Naangalia watu gani wanasumbua kwenye rap ili nicheze nao. Kwa hiyo nichukue huku nichukue na huku pia. Melody, kuna vitu vingi, mziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia timing, pale pale kwenye timing yangu inapotaka kukaa vizuri ndio hapo hapo mimi natakiwa kutoa wimbo. Yeah. Ni target tu, yani hakuna kitu kingine, ni target tu ili mradi kutoa mziki mzuri. Sio kiukweli kabisa.
Wasanii wengi huwa wanakuwa wanapotea kwenye game baada ya kuingia kwenye starehe nyingi sana, lakini wengine pia kama wanazidiwa hivi na umaarufu baada ya kufanya kazi na kuona matunda baada ya kupiga show na kuingizia pesa. Kwa Dullayo, hichi kitu akija kuathiri labda kuzidiwa na umaarufu kwa nafani vilivyosababisha wewe kupotea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza mimi bado sijawa maarufu. Mimi sijawa maarufu kabisa.
Lakini ulikuwa tayari umeshaanza kujulikana Dullayo.
Mimi sijawa maarufu, mimi naitwa Dullayo bwana. Tena hata nyumbani mimi naitwa Abdurrahman Kasemo. Mimi sijawa maarufu, kwa umaarufu gani?
Lakini nyimbo ile mtoto yule ilikupa umaarufu Tanzania nzima.
Ni nyimbo ambayo watu wanaijua. Mimi sio maarufu. Ukisema tu maarufu mimi simo kabisa. Mimi nautafuta umaarufu. Umeelewa? Nautafuta umaarufu. Natamani siku nije kuwa maarufu mkubwa lakini sio umaarufu huo wa kujionyesha kwamba mimi maarufu. Umaarufu nyinyi ndio mnaona, lakini mimi bado sio maarufu. Mimi sijioni kama maarufu. Ya, mimi napanda daladala kila sehemu nakwenda fresh tu kama watu wengine wanavyofanya. Kwa sababu najiona mimi bado sijawa maarufu.
Na kuna kitu gani ambacho kinamkwamisha Dullayo ikiwa ni mkali sana toka zamani sana, kinamkwamisha ili mradi asiweze kufikia kwenye umaarufu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujuana na watu kama nyinyi. Sababu hapa kuna watu wangapi na mjawahoji. Kwa hiyo ukinihoji mimi ujue kuna kitu. Iko cha kwanza nashukuru kujuana na watu, kufahamiana na watu. Hata ukidondoka hapa najulikana huyu hapa Dullayo. Lakini sio maarufu. Ila anajulikana kabisa huyu Dullayo. Umeona? Kwa hiyo hiko ndio kitu cha kushukuru, lakini hakuna kitu ambacho kinanikwamisha. Ni hivyo tu nilivyokuambia, ni timing tu ya mimi kutoa wimbo. Naamini nina mashabiki wengi kwa kweli. Na brand kubwa, sitaki kuwaangusha. Nikiamua kutoa nyimbo moja moja kwa kila siku naweza. Hata kwa miezi mitatu, kila siku nyimbo moja, kila siku nyimbo moja. Lakini kwa nini nifanye hivyo? Nyimbo zangu mimi ni nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu napata sana show kwa sababu ya nyimbo tu kuishi. Kwa hiyo kwa sababu nyimbo zangu zinaishi, sitaki kutoa nyimbo ambayo inapigwa baada ya mwezi mmoja afu nidaiwe tena nyimbo. Mimi nataka nifanye nyimbo inakaa miezi sita, miezi sita, labda kwa mwaka natoa nyimbo tatu au mbili. Kama nikifanikiwa hivyo basi mimi nitashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hiko ndicho ambacho mimi nakihangaikia, kwa sababu sitaki kazi kubwa.
Nimestop kurekodi kwa sababu nina nyimbo nyingi na nimefanya na watu wengi. Mimi zinanitosha nyimbo 47, zinanitosha kabisa. Yeah.
Muda mfupi kutoka siku hizi hivi karibuni kuzuka maswali mengi sana kwa mitandao ya kijamii ikieleza maisha ambayo anaishi Dullayo sasa hivi kwamba ni magumu sana sana sana. Nadhani itakuwa ni comment ambazo hata mwenyewe utakuwa umezipata kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wakizungumza kwamba Dullayo anaishi maisha magumu na anahitaji msaada wa kusaidiwa. Leo tunaye Dullayo mwenyewe hapa. Unaweza ukatufungulia na usitufiche kitu chochote, sababu watu wanao unaishi nao kitani kwako pia wanafuatilia hizi TV. Kwa mtu eleze ukweli hapa. Kuna ukweli wowote ambao uko ukizungumziwa kama Dullayo sasa hivi life yako haiko sawa?
Cha kwanza mimi huwaga sisomaji hizo message zao, sijui comment za nani nani kapost. Mimi ninachojua, mimi nakula ninachokihitaji kwa kila siku, niko vizuri, nalala sehemu nzuri kwa uwezo wangu alionipa Mwenyezi Mungu. Mimi ninachojua ndio iko. Napanda bodaboda, napanda taksi, naendesha gari, hiko ndio ninachokijua mimi. Sasa sijajua maisha mazuri au maisha magumu kwangu mimi yanakuwa yako wapi, kwa sababu mimi mpaka leo hii mimi sijawahi kuwa na maisha mazuri. Labda maisha yangu hayo ya kula ninachokitaka, kulala ninapopataka, kuishi ninavyotaka mimi. Kama nataka juisi, nataka juisi, nataka ice cream, nataka ice cream. Labda hayo ndio maisha magumu. Labda jina langu halifanani na kunywa juisi. Labda jina langu linafanana na kunywa kitu kingine. Labda hayo ndio maisha mengi yenyewe. Au jina langu halifanani nikikaa na washikaji nile chungwa mbele yao. Au labda chungwa atakiwa nikalile wapi? Au choo anachoingia watu wengine mimi sitaki kuingia. Kumbe mimi mkubwa basi. Labda ndio hivyo, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sijui kama mimi mkubwa, kumbe sifananishwi na watu wengine tofauti tofauti. Lakini mimi kiukweli naishi maisha ya kawaida. Sijui kama maisha yao ndo magumu au marahisi au ndo vipi, lakini mimi naishi maisha ya kawaida kiukweli.
Wewe unahisi comment hizo na maneno yao yamekuja baada ya kitu gani hasa?
Nilichokuja kugundua hapo ni watu tu wamemiss Dullayo. Watu wamemiss kumsikia Dullayo, kumuona au kusikia nyimbo zake. Kwisha.
Kwa hiyo kipi kinachokifanya mradi watu wale ambao wanaongea kuwazima?
Ni kutoa nyimbo nzuri, kutoa nyimbo nzuri mfululizo.
Na tunaahidi lini tutaanza kuachia kazi mfululizo?
Mimi nawaahidi, naombeni mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Tunarudi mjini.
Mwezi mmoja na nusu. Natoa nyimbo mbili haraka.
Kingine ambacho watu wanataka kujua kuhusu Dullayo, Dullayo anatumia kilevi chochote?
Nilikuwa natumia, nilikuwa nakunywa pombe. Kweli nilikuwa nakunywa pombe kama watu wengine wanavyokunywaga kawaida tu. Lakini unywaji wangu mimi nikaanza kusikia kwamba eti unywaji wa kupitiliza. Unywaji wa kupitiliza wewe ukitoka hapo nje utakuta. Sasa hiyo yote ni ucelebrate tu, utazungumziwa hili, utazungumziwa hili. Kawaida tu, yani kuzungumziwa hiyo. Hata zamani watu walikuwa wazungumziwa huyu hivi. Tena mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wakinizungumzia eti amekunywa kupitiliza. Hata kama sijanywa hivyo, lakini nalishukuru hilo, maana lisije likaja kubwa zaidi ya hilo, labda nimeolewa, unaelewa inakuwaje? Naweka wapi sura yangu? Kwa hiyo nashukuru.
Je, hiyo kunywa kupitiliza labda ndio sababu ambayo ilimfanya Dullayo asiweze kwenda juu?
Waongo tu. Hamna lolote, hamna sababu ya hivyo.
Kwa sasa hivi hatunywi kupitiliza.
Sio kunywa kupitiliza. Kunywa unaweza ukanywa, lakini tatizo ni kwamba unakunywa na akina nani? Kwa sababu kuna watu wengine, wewe umekaa meza ile na mwingine kakaa meza hii. Mtu anakupiga picha wewe hujui from nowhere, labda anataka ukae sehemu fulani hivi, labda wewe unakunywa wewe unavyotaka, lakini kunywa unakunywa, mbona watu wengine wanakunywa? Unaona watu wanakaa wanakunywa, unakunywa kawaida tu kunywa, lakini una starehe yako bwana. Sivuti bangi, sivuti sigara, nilikuwa nakunywa, sio sasa hivi.